Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin شجرة الأصل النوراني ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. Naam, aya tatu. Naam. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Aya hii ni aya ya tatu katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuifasiri vile alivyokusudia Subhanahu wa Ta'ala. Wa in khiftum, na iwapo mmeogopea, alla tuksitu fil yatama, kuwa hamtofanyia uadilifu mayatima iwapo mtawaoa. Maana masala yalikuwa ya mayatima kuwalea, na kwamba kuna watu walikuwa na mtindo wa kuoa mayatima ili apate mali aliyoachiwa na baba yake, kisha wakawa na wake wengine ndio wanawatukuza na kuwapa daraja ya juu na yule kuwa katika daraja ya chini, na kwamba hawawi na uadilifu baina ya wake. Basi Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum, na iwapo mtakhofia, alla tuksitu fil yatama, hamtofanya uadilifu iwapo mtawaoa mayatima. Fataharrajtum min amrihim fakhafu aidan, mkaogopea katika jambo hilo na mkaogopa vile vile, alla ta'dilu, hamtofanya uadilifu, baina nisai, baina ya wake, idha nakahtumuhunna, iwapo mtaoa wale wake pamoja na mayatima, basi wale mayatima hamtowafanya uadilifu. Ikiwa mwogopa hilo, fankihu ma taba lakum, basi oweni wenye kupendeza kwenu. Ima ina maana ya manne, huwa inakuja ma mara nyingi kwa maana ya manne. Ma taba lakum, yani man taba lakum, ambao wanawapendeza nyie, minan nisai, katika wake, mathna, uweni wawili wawili, au thulatha, au watatu watatu, wa rubaa, au wanne wanne. Yani mtu awe na wake wawili au watatu au wanne, biqadri taqatihi.
Anasema wala tazidu ala dhalik, wala msizidishe juu ya wanne. Katika sharia hairuhusiwi, aliruhusiwa ni khususia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, ndio aliruhusiwa Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka baadhi ya wake Mwenyezi Mungu ndio alomwozesha, akuozeshwa wali, bali wali alikuwa ni Allahu waliyu ladhina amanu, pale alipomwozesha Zainab binti Jahsh, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, aliozesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wali wa waumini wote. Anasema hapa pana maneno kidogo yanataka ijulikanwe maana ya kusema fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni wanaokupendezeni nyie katika wanawake. Moja kwa moja hapa ishaharamishwa wanaume kuoana na wanaume wenzao, wanawake kuoana na wanawake wenzao. Kwa kusema nini? Ma taba lakum minan nisai, haikutajwa arrijali wala hakutajwa nisa bin nisa, la. Na khitabu ilikuja kwa wanamume, fankihu, wanamume ndio waoe an-nisa, wanawake. Hivi ndivyo wanavyotaka fitratullah. Na asili ya ndoa ni kuwa na mke mmoja. Ndio maana Nabiullahi Adam alipewa mke mmoja tu, hakupewa mke zaidi ya mmoja, naye ni Bibi Hawa. Na hapa panaporuhusiwa kuoa wake wawili na watatu na wanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna yake ni kuoa mke mmoja, na dalili yake kwamba mke anayekuzalia mtoto usimuolee. Kwa sababu hiyo alipomoa Bibi Khadija aliishi naye miaka 25, hakuoa mke mwingine mpaka alipofariki Bibi Khadija. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bibi Khadija amemzalia watoto, lakini alipofariki akamwoa Bibi Sauda mama yetu, kisha akamwoa Bibi Aisha, kisha Hafsa, kisha kuendelea namna hiyo mpaka 9. Kwa nini? Kwa sababu hawa hakuna hata mmoja aliyomzalia. Hawa wakeze wengine hawakumzalia. Kwa hiyo kama mke hakuzalii, kuongeza mke ndio sunna, na mke ikiwa anakuzalia, kuongeza mke si sunna, umekwenda kinyume na sunna, sio haramu, lakini usidai kwamba unafuata sunna. La, kuwa na mke mmoja ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio asili. Far'i ndio kuoa wake wawili, kuoa wake watatu, kuoa wake wanne. Na hawa wanaolewa wakati gani? Pale ambapo yule mke uliooa hakuzalii watoto na wewe unahitajia watoto, ndo sababu ya kuoa. Kuoa si kwa ajili ya starehe tu, la, kuoa ni kwa ajili ya kupata watoto, dhuriyatan saliha. Ule tumesoma katika kitabu cha ndoa, mtu anapotaka kuoa anatia nia, niyatun saliha ziko chungu zima, nia njema chungu zima. Mimi naoa ili nipate mtoto ambaye atashika dini na kuitetea dini na kuweza kuwa alim na akasomesha na atakuwa hivi na awe hivi. Hayo ndo unayoomba, ndio nia yako ya kuoa. Unaoa ambaye ataweza kutetea Uislamu, unaoa ambaye ataweza kutafuta riziki yake ya halali, unaoa ambaye ataweza kumtii Mola wake, unaoa ili mtoto utakayepata atakuwa hivi. Kwa hiyo zile nia tumswaliha zote unazotia kwa sababu upate watoto, ndio maana umeoa. Sasa ishakuwa yule mke ndio anakuzalia watoto, si sunna kumolea, wala sikudanganye mtu akakwambia maneno yasiokuwa na Mizani kusema kwamba sisi tulioa wake mmoja ni sawasawa na yule mke sawasawa na mama, mama ndo anakuwa mmoja. Hayo ni maneno yasiokuwa katika mizani ya kisheria. Mizani ya kisheria, kuoa mke mmoja ndio asli. Ikiwa anakuzalia watoto si sunna kumolea, labda afe, kama Bibi Khadija alipokufa ndio Mtume akaoa. Kamuoa Bibi Sauda ni mtu mzima, hazai tena. Kamuoa Bibi Aisha ni mtoto lakini hakuzaa. Kaoa Bibi Hafsa, baada ya kumuoa yeye hakuzaa tena. Na namna hiyo Ummu Salama na wengine na wengine wote aliowaoa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna aliyezaa. Kwa hiyo sunna ndio hivyo, lakini si haramu ikiwa una mke anazaa ukaoa mke mwingine, si haramu, lakini usijitie kwamba ndio unafuata sunna, la, umekhalifu sunna. Anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum, na iwapo mnaogopea kuwa na wake wawili mimi siwezi uadilifu, au nikiwa na wake watatu siwezi uadilifu, au nikiwa na wake wanne siwezi uadilifu, basi fa in khiftum alla ta'dilu, iwapo mnahofia kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, fihinna, katika hao wake, binafaqati, kwa chakula, walqasmi, na siku za kulala. Zile siku za kulala Kiswahili zinaitwa ngono. Watu wamefasiri ngono kwamba ni kuingilia. Hapana, ngono tafsiri yake Kiswahili ni siku ya kwenda kulala kwa mke, zamu yake, ikiwa umeingilia, ikiwa hukuingilia, jina lake ndo ngono, kwamba unatekeleza zile ngono zako. Maana yake zile, sasa hivi wamebadilisha lugha, wanaita zamu. Zamu anakuwa nayo mlinzi, leo amekuja, leo hakuja, hiyo ndio inakuwa zamu, lakini ile jina yake inaitwa ngono. Naam. Kwa hiyo fa in khiftum, iwapo mnachelelea, alla taadilu, kwamba hamtofanya uadilifu, fihinna, katika hao wake, ikiwa wawili mimi siwezi kufanya uadilifu, basi unabakia na mmoja. Ikiwa watatu mimi siwezi kufanya uadilifu, basi unabakia na wawili. Ikiwa wanne mimi siwezi kufanya uadilifu, utabakia na watatu. Na kila ulipokuwa uwezi inapungua hesabu mpaka inabakia moja. Kwa sababu gani? Kufanya uadilifu kwa wake ni wajibu. Yule ambaye hafanyi uadilifu, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati yaumal qiyama wa shiqquhu saqitun, atakuja siku ya Kiyama na ubavu wake umeanguka, anakuja hivi. Maana yake ishara kwamba huyu alikuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini hakufanya uadilifu. Kwa hivyo kuoa ni sharia na ni ruhusa, lakini ina njia zake zilizowekwa na dini ya Uislamu. Naam. Au ma malakat aymanukum, au weke masuria. Masuria maana yake al-amatu, mjakazi, watumwa wanawake. Ingekuwa wakati ule wa utumwa, eh? Sasa hivi hamna utumwa, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akisimami kiyama ila utumwa utarudi, hata talida al-amatu rabbataha, kwamba utumwa utarudi kabla ya kiyama. Au ma malakat aymanukum, au wenye kumilikiwa na mikono yenu, minal imai, katika wajakazi, idh laisa lahunna minal huquqi, kwani wao hawana zile haki Ma ambazo wanazo, lizaujati, kwa wake. Zalika, mkifanya hivyo, la nikahu al-arba au faqat au alwahid, au mkaoa mmoja tu, au tasarri, au mkaweka wajakazi, adna an la taulu, ni karibu zaidi hilo kwamba hamtofanya jeuri ya kuchupa mipaka ya sheria. An la taulu maana yake tajuru, maana tajuru ni kufanya jeuri, kufanya kiburi, na mwenye kiburi ndio anayevunja sheria ya Kiislamu, na mwenye kufanya kiburi ndio anachupa mipaka ya sheria. Wa atu nisaa, na wapeni wanawake. Haya masala mengine, yule binti anayeolewa, yule sheria, yule binti anayeolewa mahari anapewa nani? Qur'ani inaeleza moja kwa moja kwamba wa atu nisaa, Mwenyezi Mungu anasema na wapeni wanawake swadukatihinna, wapeni nini? Mahari yao. Hiyo ni jamu, yani muhuruhunna au muhurahunna, wapeni mahari yao. Nihlatan, ikiwa ni zawadi wanapewa mahari. Hamiliki baba wala mama wala babu wala bibi. Mahari katika sheria ya Kiislamu anamilikishwa yule binti anayeolewa, yule mke ndo anapewa mahari. Fantibna lakum, basi nyie wanawake iwapo itawapendeza, an shay'in minhu, kitu sehemu ya mahari, nafsan, nafsi zenu, tibna nafsan, nafsi zenu zimekuwa njema, mmeona raha wenyewe katika ile mahari mmetoa mkawapa waume zenu, basi wale waume wanaambiwa fakuluhu hani'an maria, kuleni ikiwa ni njema, hani'an marian, ikiwa vile vile ni njema, lakini ni mahmudul aqiba, iliyokuwa ni mahmud al aqiba, maana yake iliyokuwa ni yenye kusifiwa mwisho wake. Hapa pana masala. Masala yaliyopo ni hivi: sunna kwa mke baada ya kukabidhiwa mahari, kaida ya makabila mengi, mahari hupelekwa mwanzo mapema, atoe sehemu katika mahari yale, atengeneze maziwa, anunue maziwa kama nusu lita au lita moja, achemshe, amwekee mume siku ya kuingia ndani ya nyumba, anywe maziwa yale. Sunna hii inatakiwa ifanywe na mke, yaani wale wazazi wale wa yule mwanamke ndio wanatakiwa wafanye jambo lile, waweke maziwa. Maziwa yale pesa zake zitoke katika mahari, ndio maana ikawa fakuluhu hani'an maria. Asili yake ni kwamba hii ndio sunna ya asili, lakini ikiwa haikufanyika hivyo, lakini ye mwenyewe tu akaona mume wangu hali yake ni ngumu, akatoa sehemu ya mahari yake akampa mumewe, basi pia fakuluhu hani'an maria. La dharara fihi, hapo hapana madhara kulala mahari mume kwa kupewa na mke. Fil akhirah, hakuna madhara akhira.
Nazalat, iliteremka hiyo aya kueleza habari hizo, raddan ala man kariha dhalika, kuwarejesha wale Waarabu wakati wao ule walikuwa wanasema ni vibaya sana kula mahari ya mke. Na hapa kwetu Tanzania pana matatizo. Matatizo yaliyopo kwamba mtu anaoa anatoa sehemu ya mahari, kisha yule mke hamaliziwi mpaka yule mume anawahi kufa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaeleza kwamba mtu ambaye hakutimiza mahari mpaka akafa, akifufuliwa atafufuliwa amezini. Siku ya Kiyama akifufuliwa atafufuliwa amezini. Kwa hiyo bora ikiwa hivyo ndio tabia walizozoea watu, basi watoto kwanza waache tabia hiyo, kisha wale watoto wale wamuulize mama yao, mama, unadaiwa mahari, unamdai mahari baba yetu? Ndio. Kiasi gani? Kiasi kadha, walipe. La kwanza la kufanya hilo. Au la pili, wamuombe yule mama msame yule baba yao yale mahari, ili kule kiyama asiadhibiwe kwa kutokumaliza mahari. Na watu wanafanya mchezo sana jambo hili, wanaona kwamba hili jambo tena sishapata bwana. Bali baadhi ya sehemu kule karibu na madrasa yetu katika kijiji cha Tambani kule, nimeona mwenyewe baadhi ya watu kisha kutoa pampu tu, basi anapewa yule mwanamke hajaozeshwa, anaishi naye. Kuna lugha ya Kiswahili wanasorana, haramu, lazima waoane, yule sharia. Basi anasema fakuluhu hani'an maria,
Au anamwacha anamdai mahari.
Anamwacha hali ima anakufa au anamwacha mahari haijaisha, lazima alipe mahari yale, ndio sharia. Mwenyezi Mungu amehalalisha tupu ya mwanamke kwa mwanamume kwa mahari yale. Ikiwa hakuweza kulipa, basi tayari kashajitafutia matatizo. Kisha anasema Mwenyezi Mungu habari za wale watu wakielezwa nyuma huku mayatima. Yatima baba yake ameacha mali, basi ile mali hapewi yatima hivi hivi tu, la, anatoa yule anayesimamia mali sehemu katika mali ile, anampa kwanza kwa kumjaribu, bwana, nakufungulia genge liendeshe. Anamwona linaenda vizuri, anamuongezea kitu kingine, afanye jambo jingine, mpaka atakapomwona kwamba balagha rashidan, amebaligha hali ya kuwa ni mwongofu, anaweza kuangalia mali yake, ndipo anamkabidhi. Vinginevyo hamna ruksa. Akiwa yeye ni mbadhirifu, hana ruksa ya kupewa, kwa sababu yeye ni yatima, atapewa chakula chake tu, hata kama chakula kile kitaendelea mpaka kitamaliza mali yote, hatokabidhiwa mali yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wala tutu, wala msiwape ayuhal awliyau, enyi mawalii, asufahaa, wenye kubadhiri mali zao, minarijali wanisai, katika wanamume na wanawake, wasibiani na watoto. Amwalakum, msiwape mali zenu. Hata baba haruhusiwi kumpa mtoto, na yule mlezi wa yatima naye haruhusiwi kumpa yatima, mpaka ahakikishe kwamba huyu anamudu kukaa na hii mali na akaikuza, sio kuifanyia ubadhirifu. Ay amwalahum allati fi aidikum, mali zao ambazo ziko mikononi mwenu.
Msiwapeni hao mayatima, allati ambazo jaala Allahu lakum qiyaman, Mwenyezi Mungu amewajalia nyie kuwa ni wasimamizi. Hii qiyaman ina maana ya qayiman, imekuja masdari lakini ina maana ya ismu fa'il, kwamba nyie Mwenyezi Mungu amekujalieni ndio wasimamizi wao na wasimamizi wa mali zao, basi msiwape tu. Cha kufanya ni nini? Warzuquhum fiha, na wapeni riziki yao kutokana na mali ile, chakula chao, rashani yao inatoka kule kwenye nini? Kwenye ile mali ambacho wanahitajia kwa matumizi yao, ikiwa nguo, ikiwa makazi, ikiwa chakula, ikiwa kusomeshwa, gharama zote zile zitoke kwenye mali zao, min ghairi ya kukabidhiwa mali hiyo. Hivyo ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Warzuquhum fiha waksuhum, na wavisheni, waqulu lahum qawlan ma'rufa, na pale wanapodai mali zao basi semeni, waambieni maneno mazuri. Ngoja kwanza uweze kushika mali, alafu tutakupa mali yako. Chukua hiki kwanza tuone unafanya nini. Nakufungulia biashara mimi, endelea. Kuona ile biashara muda wa mwezi mmoja kaila yote, wakati yeye chakula anapata nyumbani na matumizi anapata huku nyumbani, huyu bado hajaweza kukana mali. Kwa hiyo hata kidai uruhusiwi kumpa. Kama pana dola ya Kiislamu huwezi kumpa, kwa sababu huyu ni mbadhirifu. Mbadhirifu hakabidhiwi mali. Kama sasa hivi watoto unampa shilingi 10,000 siku moja akishamaliza yote. Umemalizaje 10,000? Umetumia nini? Akupe mwelezo ule, utajua kwamba huyu katumia jambo la maana au puuzi. Tumeelewana vizuri? Anasema wabtalul yatama, na wafanyeni mtihani mayatima, kabla albulughi, kabla ya kubalighi, fi dinihim, katika kushika kwao dini, watasarufihim, na katika kutumia kwao, fi ahwalihim, katika hali zao wanakwendaje, mienendo yao ikoje, wahuni au watayari, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapobaleghe. Ndio maana yake balaghu nikaha, imekusudiwa ni kubaleghe. Na alama bulughi tumesoma kwenye Safina Tunaja, ay swaru ahlan bil ihtilami, wamekuwa ni ahli ya kuoa. Kwa nini? Bil ihtilami, kwa kuota, au sinni, au kwa kutimiza miaka 15. Wa huwa istikmalu 15 sana inda Shafi'i, mbele ya Imam Shafi'i. Fa in anastum, mtakapoona baada ya uchunguzi, minhum, kutoka kwa mayatima hao, umeona nini? Rushdan, umeona uongofu, yani salahan, kutengemaa, fi dinihim, katika dini yao, wa malihim, na mali yao, fadfa'u ilaihim amwalahum, hapo sasa wapeni mali zao. Wala taakuluha ayuha alawliya, msile zile mali, enyi mawalii mliosimamia mali za mayatima, msizile israfan, kwa vile si zenu mkawa mnafanya israfu, bighairi haqin, bila ya haki, wa bidaran, na kuifanyia haraka itumike mali zao, mubadirina ila infaqiha makhafatan an yakbaru, kwa kuogopa kwamba watakuwa wakubwa hawa, watadai mali zao, ngoja tuzimalize haraka haraka. Jana tulieleza hapa mitindo inayotumika ya watu kudhulumu mali za mayatima. Mtindo mkubwa kabisa tulieleza ni kuchanganya mali zake na mali zake.
Mali za mayatima na mali za mlezi, ili apate kuzila vizuri. Basi yote hayo ni haramu. Wabidara, na kufanya kuangupiza, yani kufanya haraka, mubadirina ila infaqiha, kutumia mali zao, makhafatan an yakbaru, kwa kuchelelea kwamba watakuwa wakubwa hawa, rushadaa, hali ya kuwa ni marashidi, yani waongofu, wasuluhivu, wataweza kuangalia mali zao. Fayalzamukum taslimaha, basi hapo itakulazimu nyie kuwapa ilaihim. Sasa unatumia vipi mali zao? Waman kana min alawliyai, na yoyote atakayekuwa katika hao mawalii wanaosimamia mayatima na mali zao, ghaniyan, yeye ana uwezo, faliyastafif, basi ajizuie kutumia mali za mayatima, iwe anawalisha kama ni sadaka. Ay yaufa an mali yatimi, ajizuie na mali ya mayatima. Wayamtani min aklihi, na ajizuie kuzila. Waman kana faqiran, na mtu ambaye hana uwezo ni fakiri, falyakul minhu, na ale katika hizo mali za mayatima, bilma'rufi, kwa wema, yani biqadri ujrati amalihi, kwa kiasi cha ujira wa kazi yake. Fa idha dafa'tum ilayhim, basi wakati mtakapowapa mali zao hao mayatima, amwalahum, mali zao, fa ashhidu alaihim, wekeni ushahidi. Sheria ya Kiislamu kila jambo linataka ushahidi na maandishi, wakati wa kukabidhiana na wakati wa kupokea, wawepo mashahidi, wawepo na maandishi na iwepo na sahihi na kila kitu. Tunamalizia aya hii. Faashidu alaihim annahum tasallamuha, kwamba wao washazipokea mali zao. Wabaritum, na mmejitakasa nyie, lialla yaka ikhtilafun, ili situke ikhtilafu, fatarji'u ila albayina, mtarejea kwenye ushahidi. Wa hadha amru irshadin, na hili jambo Mwenyezi Mungu anaelekeza ni irshad, si wajibu, lakini ni irshad. Wakafa billahi, na anatosheleza Mwenyezi Mungu, hasiban, mwepesi wa kuhesabu, yani hafidhan li a'malikum, mwenye kuhifadhi mali zenu, wa muhasibuhum, na mwenye kuwa hesabu. Uislamu katika ndoa inahitajika mashahidi. Idha tadayantum, kama ilivyoelezwa katika Suratul Baqara, lazima uweke mashahidi, yani inahitajika uweke mashahidi. Hapa wakati wa makabidhiano ya mali za mayatima uweke ushahidi, na mashahidi wanaokubalika ni wawili, wanamume au wanne wanawake, yani lizakari mithlu hazil unthayaini, kama mfano wake namna hiyo. Mashahidi wawili wanamume au mmoja mwanamume wanawake wawili au wanawake wanne, ndio mashahidi wa kukabidhiana ile mali. Pale watakaposema hawajapewa, utakuwa wewe itabidi uzitoe mali. Utazitoa vipi? Una ushahidi, utaleta ushahidi, nishawakabidhi mashahidi wangu hawa na maandishi yetu ni haya. Uislamu haupendi magomvi, haupendi mizozano, wala haupendi matatizo yoyote katika jamii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Hapa leo tumeishia katika aya katikati ya aya ya 7. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaendelea kesho, kwa sababu sehemu inayokuja ya aya ni masala mengine.
Na maelezo yakizidi na wakati ushasonga, kaida yetu saa 11 tunafunga darasa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.